Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezaji Emmanuel Okwi ambaye alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting jana ameweza kurejea katika mazoezi, na Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika anasema, mazoezini leo jioni, everything gonna be fine. Emmanuel Okwi ambaye aliumizwa jana na pia alikuwepo. Game na Azam sio nyepesi, tunawaheshimu lakini tunahitaji point 3. Mje kutusupport na tunaomba dua na sala zenu inshallah. Anamaliza kuandika Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram. Ni Simba baada ya kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Ruvu Shooting inarejea tena kwenda kupambana na Azamfc. Wakati huo huo, mchezaji Said Mohamed Nduda ameweza kurejea mazoezini na kujiunga na wenzake, wakati hapo kesho kutakuwa na mchezo wa Yanga dhidi ya Njombe Mji. Ligi daraja la kwanza, timu ya African Lyon imeweza kurejea ligi kuu ikiungana na JKT Ruvu baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 Kiluvya United, na michezo mingine kwa Friends Rangers ikishinda magoli 3-1 dhidi ya Mvuvu, JKT Ruvu ikishinda magoli 3-0 dhidi ya Mshikamano Ashanti ikishinda 3-1 dhidi ya Mgambo JKT. Mambo katika kundi hilo unasema kama ifuatavyo: JKT Ruvu na African Lyon zikiwa zinaongoza na hivyo kupanda ligi kuu, na Mvuvumwa inashuka hadi daraja pili. Basi kuendelea kupata habari za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana.